Musiba mkubwa kwa wapenzi wa sanaa barani Afrika. Hashim Kambi afariki dunia.
Shukrani zangu nyingi za dhati ni kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, kwa kuendelea kunipa pumzi yake hadi kufikia umri huu na mpaka kuyapata au kufanikiwa hivyo ambavyo viko mbele yangu. Hii yote ni kutokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yeye ndio mwamuzi wa kila kitu.
Tasnia ya filamu nchini Tanzania imepata pigo kufuatia kifo cha mwigizaji mkongwe Hashim Kambi. Alifariki dunia na kuacha huzuni kwa wadau wa sanaa na mashabiki wake.
Kuna kitu hapo. Bila shaka mwenzako atakuwa amekufa.
Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na mwigizaji Madebe Lidai kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliandika kwa masikitiko, "Kila la heri mzee wangu, RIP."
Na la tatu, ninashukuru Watanzania wenzangu wote, mashabiki zangu, mmekuwa karibu na mimi, mmekuwa mkinithaminisha, mmekuwa mkionyesha upendo wa hali ya juu kwangu, hata mnavyoniona barabarani kukutana na mimi. Hiyo ni heshima kwangu.
Enzi za uhai wake, Hashim Kambi alijijengea heshima kubwa kutokana na uwezo wake wa kipekee wa kuigiza, akichangia kwa kiwango kikubwa kukuza na kuimarisha tasnia ya filamu nchini Tanzania. Ameacha kumbukumbu ya kazi nyingi zilizogusa maisha ya watu, ikiwemo filamu maarufu kama Simu ya Kifo, Binti Nusa na Babu Seya, ambazo ziliendelea kuthibitisha kipaji chake na uzoefu wake mkubwa katika sanaa. Hakika, kuondoka kwake ni pengo kubwa ambalo halitakuwa rahisi kuzibwa katika ulimwengu wa filamu. Ni filamu ipi ya Hashim Kambi uliwahi kuipenda zaidi? Dakika Media inakutakia Mungu akuepushe na adhabu za pepo. Amen. Imeandaliwa na Rabi Jeremy. Dakika Media, zaidi ya habari.